Mchungaji kutoka Mondole, wako wachungaji kutoka Mipeko, lakini yuko mchungaji mwingine kutoka
Anaitwa MC Pilipili, sijui kama amekuja, yuko wapi? Hebu njoo mara moja hapa mbele, MC Pilipili. Pilipili inawasha au haiwashi?
Oh my God. Hallelujah. Maana kuna watu wananiangalia wanasema huyu jamaa anaweza akalia pale. Leo ninafurahi sana pasta. Leo nimefurahi sana bwana.
Amina, amina.
Au nimeshangaa sana mwaka mmoja mko hivi. Aisee, baada ya miaka kadhaa hapa hadi itakuwa nyingine kabisa. Hebu naomba tuongeze wengine makofi na vigelegele. Lakini pia baba, nimependa uwezo wako na namna yako ya kuappreciate watu. Kuna wengine nasema itifaki imezingatiwa, wengine tunajua mpo. Unajua ulipokuwa unasema pale nimejua hata Chris Mauki na mkewe wapo. Na mimi Chris Mauki na mkewe nimetoka nao mbali. Mimi wakati nakuja kutoka Dodoma ndio nilianza kukaa kwao. Sema kipindi hicho mke wa Chris Mauki alikuwa mnene, sasa hivi amekuwa mnene mdogo mdogo kidogo na nini, very nice. Very nice, yeah. Na leo mzee, mimi kwenye maneno yako nayo yatoa yameniponya sana kwenye mahusiano. Ni very nice. Na ndio maana hata siku ile nikaambiwa kilio. Na nimkaribisha na uzuri nilipomkaribisha akaniambia niko Marekani. Nikamwambia naam. Unajua mtu akikwambia yuko Marekani, wewe unasikia hata amani. Haleluya. Sasa kuna mtu anambia nakukaribisha mimi niko Mtwara, uko Mtwara wewe korosho. Mzee wana Marekani. Very nice bwana. Sasa yule mtoto niliyemlilia of course yuko hapa. Baby, come here. Naomba tuongeze makofi jamani, mali yangu imeenda hapa. Mali imetolewa, siku ile nilikuwa nalia kwa nyingi. Safi sana. Naomba tuongeze makofi tena mengine. Yeah. Yes, na furaha sana. Ya Chris Mauki anafurahi maana ikawa nzuri. Najua yule mchumba wangu na hivi karibuni tutaanza kuelekea katika nani nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Na mzee tumekutana Mbeya na akatoa baraka. Na akatoa kuna kitu ambacho ameahidi ambacho ni kizuri. Mzee ulisema nikija kukaa utani. Haleluya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Pilipili alikuwa amenialika kwenda kumpeleka kwa wakwe. Nikamwambia mimi niko Marekani, watakupeleka kwa wakwe wengine, na hivi karibuni anatarajia kufunga ndoa yake, na tumejisikia vizuri kuweza kuwepo pamoja naye. Sambamba na hilo,